But going straight into our second topic, and you're talking about cheating in exams. Yes, no one smile. You can see that. Yes, you can see that.
Wa Kenya.
This is not sanitary.
Yeah. Tell us, how was your experience ukiwa shule?
Yeah, uko shule kwanza, si ndio?
Cheating. Uko shule?
Yeah, I'm still in school.
Bas.
I don't cheat in exams personally. So yeah, but I know or I've heard of cases of cheating. Okay, these days, Google, it has revolutionized homework na kila kitu. So watu wengine wanatumianga simu kwa mashule. Just so you know, not in my school, like in other school. When you meet people huko nje,
Hi. You don't cheat, your school doesn't cheat. Unajua people wanaona hivi.
Your school doesn't cheat.
our school does not cheat.
Eh?
Ngumu kama mawe, ngumu. You know there are cameras around and nini nini, so you really can't cheat. Primary fine. Once in a while, kikumania unauliza.
What happened?
Then in okay, people used to agree on the signs before the class, ndio. So you agree on what you're going to say in the exam. So like they had these signs C then D, or just it was unique to different people. And usually msee mwenye mnakaa karibu naye, because no one anawapanga according to index numbers. So of course the person to your left is brighter than you.
But it's very unfair. Sasa index wa huko mwisho wanasaidiana aje?
Uh-huh.
Hey, inakuwa hard. So like unawambia tu like number 20, then unaona amefanya yes. No one notices.
I used to teach, but now, at the moment I'm not teaching. Okay, the one of the what students used to do, the way where I was teaching, they used to like to write short notes on their ends. Others write on their blouses, on their okay. And for example, the girls, some used to write on the we call them thighs or mapaja. So they used to write. So you have to be keen and you have to be on the lookout. Maybe you should not, like a teacher, sit down just down there and be telling them 10 minutes, 5 minutes remaining, just like being going round and checking. Others, they usually pass like small, small papers.
Wase wakubwa tuko kole and msee upatiwa question paper, you have the answer, you have the answer sheet, si ndio? Kwa hii question paper kuna msee tumesikizana naye. So me when naandika zile answers, you know when you first go through the questions, zile unakumbuka unaandika answer hapo kando, si msee mwingine pia anafanya hivyo. Now mkifika in the middle of the exam, you don't change the answer sheet, you change the question papers because they are the ones ziko na answers. Na since jina yako ijaandikwa hapo, invigilator atajuaje hii kwa paper yako?
Sasa imagine you have exposed all the college students. Serious.
Okay. So, hiyo ni no.
Si unaona sasa. Sasa college watafanya nini? No more graduates.
No, hiyo sijaisikia.
It's finished.
Hiyo sijaisikia ndo nimeshangaa hivyo.
Kuiba ni lazima 'cause even nowadays watu huwa wana do like that.
Yeah.
Like, lakini nilikuwa naona kama wakati wetu, like wakati wa KCPE, kama wewe unajua hesabu sana, unamaliza and then una agree the toilet utaenda. So yeye ana tick, then anaenda ana put that paper in the toilet, alafu wewe unaendea unakuja. It was like that.
Una download.
But nowadays I don't know about nowadays.
Kwa hivyo ulifanya hivyo?
Mi sikufanya hivyo, nilikuwa naona yani.
Ah, wewe ulikuwa unaacha paper. Wewe ulikuwa unaacha paper.
Ah, wewe ndio ulikuwa unaachia wengine wa paper. It's okay.
Eh?
When you get to the exam room, usually the invigilator will tell you that you switch off your phones, and you do that. But in the middle of the exam, you go to the toilet, you switch on your phone, you Google the difficult questions, and then you come back to class with the answer. You actually have read, you have forgotten, So you just need to be reminded, and you have the answers.
Eh?
Yeah. It's not a bad thing.
So to you, wewe si cheating, ni kujikumbusha.
Ni kujikumbusha tu. Yeah.
Usually people write the short notes. Waki hope could revise, as you know, it's supposed to be something you read before the exam. The small, really small short notes. So at times exam inakuja earlier than expected. Sasa inabidi unaenda ukisoma kwa darasa.
Guess what, Miriam?
What?
Not only human beings cheat in exams, cartoons also cheat in the exams.
Mm. Uh-huh.
This is the evidence. Miriam, si wewe ni cartoon, alafu unatudanganyanga you never used to cheat for exam. Na tumeona how your relatives.
Between me and you, who looks like a cartoon? Who looks like a... Do you want us to take a poll?
Who do you think looks like that? Yeah, let's take a poll.
Aya.
Yeah.
How many people here think JB looks like a cartoon?
Na mkumbuke nani aliwaambia mtao sare.
Ngoja. Ah.
Mkumbuke hivyo. Na mkumbuke pia hatujafika town.
Anyway, empty threats. Kwa sasa tuendelee na mada hii.
Why do you think people cheat in exams?
Mi sana sana naweza sema kama ni watoto, tuseme kama huko manyumbani, kazi ni mingi. Tupate kama wazazi wanafanya kazi yao na zingine wanabakishia watoto, so they will end up having no time for homework. So unaona wanakosa time ya kurevise, ya kufanya nini hivi na vile. In hapa na hapa town vitu kama Kiss TV is there, zile vipindi za Nigerians movie watoto zinaingia kwa, yani zina accommodate mind ya watoto in a way hawana time hiyo ya kurevise.
Mpaka
So una end up unapata mtoto hata kama ana revise au anasoma, sio ile kusoma, ni kucram, anaimba kama poem. Na kama unapata hata mtoto anaandika yenye alicram which is relevant to the question. So mi naweza fikiria ni time factor. Watoto wanafaa wapewe time, wasupervisiwe na wazazi, wakaliwe, wakaziwe macho, warevise, wajisomee wao wenyewe.
Kesi ya wazazi wako na very high expectations za watoto mpaka wana panic. Naambia mtoto usipopata ulipokuwa namba 1 unalala kwa kuku.
Mimi nilikuwa number one all my life, unaambiwa na mzazi wako. All my life.
Imagine all parents walikuwa number 1. Mimi nashindwa who was number 2 in
In Kenya, we usually like to blame the other person. You cannot blame the parent wholly. Actually, it's a behavior you adopt when you're in primary school. It is very hard to stop, even when you go to secondary school, to college, even when you are going for interview, you want a leakage. Because it is a...
Hata hapo kwa matatu watu wanaindishanga leakage. Na ni kujadiliana tu.
Yeah,
Ati tuna discuss nini?
Tuna discuss nini?
Nipe questions nione.
Ati unaona mtu anaanza kutoa simu about cheating in exams.
Anataka kusoma.
Nilisomea rural areas. Na tulipokuwa huko unapata, unaona vile mko number 1 2 3 4, mnaitiwa wazazi a meeting. Then mnapangwa line vile mume perform. Then you start with your parent. Now you can imagine you are the first one and mpaka last one with your parent. Tuseme uko mwisho na mzazi wako. So when you go home you be caned by the parent because ulimwaibisha mbele ya wazazi wengine na nini. So me I also think hata parents wengine huchangia. It's not a matter of caning a child, ni kumueleza au kumsupport tu.
Every parent has expectations to his or her child. So hizo expectations na mtoto anajua ile pressure ako nayo, so inaweza mforce at least a cheat so that he or she can do better in the exams and also to avoid conflict with the parent.
In your opinion, kweli, exams, are they really that important?
We realize that exams are not really as important as they set them to be before. 'Cause throughout primary school and high school, nini, the pressure ilikuwa the final grade, cuts and enzymes, nini. What happens hapa katikati wasn't really nini.
Ama soccer player. So kuna time lazima mtaenda kodaro, coaches achore venye moves kwenye nini na nini. So at least wa improve, waseme okay, kuna mamodo wanapendaga manotes kibao, manotes kibao. At least weke hata kama ni video teaching, yani wabadilishe system. Juu kuna wale wasi manotes haziwasaidii. At least wakicheki waangalie waone, kwa exam atakumbuka aliona nini.
We require the exams, but the duration should change. Like for example, in class 8, you read for the whole 8 years and you be tested for 3 days. So we would like to have maybe at class 4 an exam, class 8, form 2 and form 4. Because now if you have a problem within those 3 days, it will ruin the whole 8 years.
But what do you think you can do to curb cheating in exams?
Sisi wazazi ni lazima tuzuie watoto wetu kwa mambo ya masimu, nowadays simu hata zinaharibu sana. Mambo ya computers and then mambo ya TV.
Technology is growing and we have to fit in technology. We are not in 19th century. So what we can do ni kujaribu kucoordinate with the children ndio we manage their time.
Don't put so much pressure in the exams. Ama find areas that are not zenye hauwezi cheat hata ufanye nini. For example, like people who do languages like French, for example, kuna place ya oral, you can't cheat in that. Ni kitu lazima ujue. Ama guys who do agriculture, lazima uone mimea. Things like English, maybe There should be some group discussion.
More practical things.
Yeah, more practical things.
Reduce the emphasis on exams, exam-oriented issues. Because if they do that, I think at least there'll be less chances of cheating.
Tumefika mwisho wa matatu. Thank you very much for joining us and for the lively discussion.
Yes.
Tumefurahia sana.
Yeah.
Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB. Na watu wamecomplain sana about TV, so please hii show ikiisha mzime TV yenu, msiwatch news ama kipindi nyingine, muende mrevise. Yeah.
Find us on Facebook at Matatu Sema Kitu and also at Twitter.
Matatu Kenya.
Yes, tell us what you think about cheating in exams.
Yeah.
Si ndio?
Yes. And hizo new styles.
Na wewe ulikuwa una cheat aje?
Sisi tulikuwa tunaletewa vitu zinaitwa RAT, Random Assessment Test.
Eh.
CAT inakuja tu hivi kama surprise, Kenya yako iko kwa dom. Huwezi saidika.
Why?
That's why hata KCPE msiambie madates, mwaleteange tu hivyo.
Mama amesahau kama alikuwa na suka.
Okay, goodbye for now and God bless you. Bye.